Wanabunge hamjambo. I'm Lawrence Rono na I want to start by talking to my fellow Gen Zs, fellow youth. For now sitawaita Gen Z, nitasema my fellow youth kwamba my fellow youth, msidanganywe na hii watu. Kuna watu wanaanza kujitokeza ati sisi ni ma-Gen Z, ma-Gen Z sijui inafaa turudi street, sijui mambo haiendi inafaa turudi wapi. Na nataka niwaambie vijana wenzangu, laws and policies are passed in parliament. Youths, you have brains. Use your brains. Sio kwenda kwa street. Last time tulienda kwa street tulipata nini? Tulipata kifo. Na hii watu wanakuja hapa wanatuambia wao ni ma-Gen Z, turudi kwa street. Hii ni wakora hii. The real Gen Zs, the patriots of this country, are those people who operate with Kenyan flags. Hawa ndo Gen Z. Gen Z walikufa kwa street. Hii watu wengine ni wakora. We ni Gen Z, mbona uko hai? Gen Z walikufa. Wale wenye walikuwa patriots. The patriots died. Gen Zs who were patriots of this country died. Na naendelea nikisema hivi. Naendelea nikisema hivi. Unajua saa zingine tusidanganyane. Saa zingine tusidanganyane. Naonanga saa zingine wasee kama Nganga wanakuja hapa kudanganya vijana. Wanawaambia kwamba sisi kama wasee tulipigania multipartyism. Sijui tulipigania sijui constitution. Na tunajua vizuri kwamba wale watu ambao walipigania multipartyism in this country, they died long time ago. Hii watu wengine ni wakora, msidanganywe Gen Z. My fellow youth, msidanganywe. Hii watu ni wakora. Wanataka kuwatumia alafu wawakulie. Naendelea nikisema hivi. Naendelea nikisema hivi. Unajua,
Order, order. Order, order. Order. Order.
Order.
Wind up, malizia. Malizia tu, malizia, malizia.
Naendelea nikisema hivi.
Malizia, malizia, time imeisha.
Tumeona yale maneno ambayo yanaendelea. Tumeona EACC.
Malizia.
Tumeona EACC wakiendea, walianza na Waititu. Saa hii wako kwa Wamatangi.
Time imeisha.
Sasa wao wameinterrupt. Sijaongea, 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 sijaongea.
Hata
Sijaongea.
nilikuwa nimekuongeza time.
Ya, sasa unaniongeza na siongei, na siongei.
Nilikuwa nimekuongeza time.
Unaniongeza na siongei.
So sorry, wind up.
Si watu wanyamaze.
Juu time yako ilikuwa imeisha.
Sawa, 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 sawa.
Wind up.
Sawa, sawa, sawa.
Maliza. Malizia.
Sawa. So, nataka niongelee haya maneno yenye naendelea corruption. Tunaongelea kwa maneno ya corruption. I will not apologize.
Bwana, can you wind up time bwana?
Si watu wanaongea sasa, nitaongea aje na watu wanaongea?
Debate, wekeka debate. Ongea hata kizungu ile Be technical.
Sawa, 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 sawa. Sawa, sawa, sawa.
Be technical. When Wewe ni professional. Usiseme lugha ile wanaelewa.
Watu wanyamaze basi.
Hit haraka haraka tunini. Oi, tunaharibu, hatutengenezi. Oi.
Tunaharibu.
Umekuja kuharibu hapa. Twende nini mainstream media.
Ule jamaa ndo anani interrupt.
Malizia, malizia, malizia.
Sawa.
Wacha mwenzako aongee bana.
Kaa nayo.
Malizia, malizia.
Sawa.
Wacha malize.
Sawa, namalizia nikisema hivi.
Wacha malize, wacha malize. Sawa, sawa.
Wana
Sawa. Sawa. Unaharibu. Unaharibu, kaa chini. Kaa chini. Nani?
sawa.
Just wind up.
Wacha nimalizie, sijasema point yangu.
Why just wind up?
Aya, naendelea nikisema hivi. Kuna hii maneno ya corruption inaendelea.
Bwana wind up, Lawrence.
Tumeona EACC. Tumeona EACC. Tumeona EACC wanaanza kuendea watu wengine. Na kwa kawaida tunajua kwamba serikali ni msumeno na inakata mbele na nyuma. Sasa tunasema hivi, if it is to fight for corruption in this country, wacha msumeno ikate mbele na nyuma. Isikuwe inaendea watu wengine na inaacha watu wengine. Kwa sababu as we speak, there is a governor in Baringo ambaye amekuwa allocated 3.1 billion na ametumia 216 million, na hiyo 216 million hata tujaona kazi amefanyia. Kitu amefanya peke yake ni kujenga daraja ambayo ni ya 2 meters na hiyo 216 million. So tunasema hivi, kama ni kuendea hao wakora ambao wanaiba pesa ya serikali, msumeno ikate mbele na nyuma. Na kwa sababu sahi we are playing the record of the system. Nataka niseme hivi. Unajua juzi rais alienda hapa Mount Kenya. Juzi rais alienda hapa Mount Kenya na watu wengi hawakujua mbona rais alienda Mount Kenya. Rais alienda Mount Kenya ndo ajue wale watu ambao wanamsabotage. Na nataka niwaambie kwamba wale watu wa Mount Kenya, si umeona Wamatangi ameendewa? Hao ni wale watu ambao hawakutembea na rais. Sasa kama wewe haukutembea na rais juzi huko Mount Kenya, tunajua wewe ni sabotage wa rais. Mungu abariki.